Naam, ni siku nyingine tena tunakutana Kisiwa Online TV na leo katika mbunge la leo ni kati ya Wala Odds pamoja na timu ya Mbao FC, na hizi ni highlight, matukio muhimu. Namuona hapa Ibenge almaarufu Ngasa, pia namuona meneja wa Mbao FC wanamuita Bakari Kasimu, lakini ona bango kubwa kabisa hapa la wana Odds FC wakiwa na bango lao kabisa, Kisiwa Online TV ikiwa imechagiza vizuri kabisa, ikiwa inawakilisha vyema kabisa. Na hili ni benchi la ufundi la Wala Odds. Ni benchi nakuta pale reserve, wachezaji wa akiba hawa, na kule ni benchi la Mbao FC, lakini pia mashabiki wengi sana kina mama nao pia wamejitokeza kwa ajili ya kuja kuangalia mapambano kati ya timu zao mbili. Kuna wapenzi wa timu tofauti tofauti hapa, mashabiki kina mama nao hawako nyuma. Waandaaji wa ligi kidogo inabidi na wao wafikirie upande wa pili jinsi ya kuweza kuandaa mashindano ya kina mama, maana wanajitokeza vizuri kuja kushangilia timu za wanaume. Mmiliki sasa upo kwa Mbao. Jaribu kulala pale lakini ni faulu, anapiga mtu mtama pale. Alipigwa mtu kwanja. Anasema refa ni nini? Anasema weka hapo. Weka hapo kabumbu liendelee mzee. 1 2 3 anajiwinda. Anapiga juu juu huku. Inarudishwa na beki safi kabisa, inarudishwa pale. Mwamuzi anasema nini? Ni faulu. Anasema nimemgusa tu doze doze doze. Waanze vijana wa Odds. Naam. Pigwa mbele huku, kimbiza vizuri kabisa. Mkongo pale, piga shuti linapaa juu. Anapiga mpira ambao hauna macho, unapaa juu ya lango. Naam. Hii ni hatua ya nusu fainali, nusu fainali ya pili ambaye atakayeshinda hapa atakwenda moja kwa moja kwenda kucheza fainali pamoja na timu ya Kempu Dabani ambayo tutajua lini ambayo itafanyika. Usikose kuendelea kufuatilia Kisiwa Online TV, utakuwa unapata update zote ambazo zinahusu ratiba na masuala mengine. Baki na sisi, usisahau kusubscribe katika channel hii. Unaweza ukagusa hiyo alama ya dole kulike, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako chini ya video hii. Pia tunafuatilia maoni ya kila mdau na tunayafanyia kazi, kwa sababu ndo kwanza tumeanza, kwa hiyo kuna vitu lazima virekebishwe. Kwa hiyo maoni yako ni muhimu sana, kile ambacho unahisi kinahitaji kifanyiwe marekebisho, basi tutakijadili na kukiweka mezani. Ni free kick kuelekea upande wa Wala Odds. Ni madhambi yalifanyika. Mwamuzi anasema weka ukuta hapo, anakagua usalama kwanza, anakwenda anajiwinda, piga pale na babatiza ukuta, piga tena, lakini shuti linakuwa ni dogo, halina afya. Mabeki wanaondoa timu ya Wala Odds. Vizuri kabisa pale, napigwa chenga mtu, piga kati pale, lakini mpira unakuwa ni mwingi, anapigwa mtu chenga ya mwili. Kamata Jumanne Alawi kwenda pale Mkongo, piga mbele huku kabisa hapo. Mwamuzi anasema ni nini? Offside. Ulishajenga kibanda. Mwamuzi nambari 2 Juma.
Naam. Anapiga nje pale. Kutokana na kashikashi. Piga shuti lakini kinakwenda nje. Ni kishuti kidogo. Amefanya kazi kubwa lakini imekuja kuharibika mwishoni. Piga mtu kwanja pale lakini inakuwa ni nini? Ni goal kick. Hapana, goalkeeper aliukamata mpira ulikuwa bado hujaenda nje. Anapiga ndefu huku kumtafuta namba 11. Bado piga mtu chenga safi kabisa. Naam, inarudishwa tena kwake. Toswa kati pale. Beki anakaa vizuri kabisa, anaondoa. Unakuwa ni mpira wa kurusha. Unarusha sasa maridadi kabisa, yuko gambani. Unarusha tena. Toa nje. Bado anajiwinda. Tafuta nani amrushie. Rusha kabisa, anarudi tena kwake, pigwa kati huku, mpira unakuwa ni mwingi. Bado naamba mpira. Pata safi kabisa lakini zinapigwa chenga huku, si mchezo. Mpira unatoka nje. Unarushwa tena kuelekea timu ya Odds. Vijana ambao wamesakama sana lango la Odds. Bila shaka wanatafuta kitu, pigwa mtu kikoi safi lakini anakataa. Pigwa juu huku, mpira unatoka nje. Bado game ni ngumu. Hakuna timu ambayo imeona lango la mwenziwe. Wacha tuone dakika 90 zitaamua nini. Mwamuzi anaruhusu kandanda lianze. Inapigwa kati pale lakini pigwa mtu kibuyu anakwenda chini. Jumanne Alawi anatosa kati huku kumtafuta Mkongo lakini mpira unakuwa ni mwingi, bado cross inapiga piga nje. Mpira unakuwa ni kona. Aliugusa goalkeeper. Alicheza safi kabisa pale na kukosa mpira ule. Anapiga mpira mwingi huku juu. Gonga kichwa safi kabisa beki yule. Pigwa ndefu huku na nyaka goalkeeper vizuri kabisa. Pigwa ndefu, mpenzi mtazamaji, ni hatari. Ni hatari katika lango la Mbao, lakini mabeki wanakaa imara kabisa. Mabeki wa Mbao hawa wanarusha, wanapiga mbele mpira. Mpira unatoka, wanarusha sasa. Mwamuzi anasema ni faulu. Ni free kick inapigwa sasa kuelekea timu ya Odds. Baada ya mtanange huu, kama utaisha matokeo ya bila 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 kufungana, anapigwa mtu mtama. Hapa anauliza imekuwaje, nimefikaje chini, mbona nilikuwa nimesimama? Mwamuzi anasema twende mbele, twende mbele. Ni fair challenge. Hakuna kadi hapo. Piga mbele huku. Mpira unakuwa ni mdogo pale, bado wanao. Kamata vizuri kabisa, nazuia pale vijana wa Mbao. Gonga pasi mbili tatu pale. Piga mtu chenga. Zuia kabisa beki safi kabisa Doni. Piga mbele kule. Inapigwa ndefu. Mpira unakuwa ni fyongo pale, haumfikii. Pigwa tena ndefu lakini wapi? Mpira unakuwa ni mwingi na unatoka nje. Nilikuwa najaribu kuambia kwamba mechi hii ni mechi ya mwisho kwa nusu fainali.
Mwamuzi anasema nini? Fair challenge. Bado mpira wanao vijana wa Odds unatoka nje na wanarusha vijana wa Mbao, vijana wa Odds wanarusha mpira ule ulikuwa umebatiza pale. Goalkeeper nyavu zake bado ziko salama na hakuna timu yoyote ambayo mpaka hivi sasa imeshinda. Bado milango ni migumu kwa pande zote mbili. Baada ya heka heka na goalkeeper naye wa Odds anajifutafuta maana ni dimbwi hili la mchanga. Kwa hiyo unapoanguka chini lazima uchafuke michanga katika mwili wako, na jasho tena ikikutana na michanga inakuwa ni balaa zaidi. Ni matangazo ya highlight kutoka Kisiwa Online TV. Usisahau kusubscribe, unaweza kushare na wale ambao unaowapenda, lakini pia unaweza kulike kama unapenda video zetu. Unaweza kuweka maoni yako hapo chini, nini tufanye, nini tupunguze, inakuwa ni vizuri zaidi ili kuweza kuboresha wapi pa kuboresha, wapi pa kupaweka sawa. Na huu ni mtanange unaletwa mubashara kabisa na Kisiwa Online TV. Mpira unatoka. Ni mkwaju wa penalty. Vijana wa Odds wanapata pigo la penalty. Mwamuzi msaidizi Dudu ananyosha kibendera kwamba kuashiria goalkeeper amekaa eneo ambalo sio sahihi, amevuka ule mstari wa goal line. Mwamuzi anaruhusu penalty ipigwe sasa. Hebu tushuhudie. 1 2 3, piga pale, kabata vizuri goalkeeper. Ehe, ilikuwa ni balaa, ilikuwa ni balaa kweli kweli. Goalkeeper amepata dhoruba pale baada ya kupangua ule mpira, amepata dharuba moja, bila shaka alienda kumgonga usoni katika heka heka zile za kuwania mpira. Baada ya kupangua mpira ulikuwa na unatembea tembea. Wachezaji wanahimiza vipi huduma ya kwanza mpaka sasa hivi haijafika, imekuwaje? Alichelewa kidogo daktari wa timu ndo anafika sasa. Naam, atakayeshinda hapa atakwenda moja kwa moja fainali, lakini yule ambaye atakayetolewa atakwenda kugombania ushindi wa tatu pamoja na Wabata FC ambao wao walitolewa pia kwa mikwaju ya penalty vile vile. Usikose kufuatilia Kisiwa Online TV kila wakati, kila muda tunapoweka update zetu, basi utakuwa unazipata.